Mwambia Yesu umependeza, anatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama tusipotubu hiyo dhambi, mbinguni hatuwezi kuingia. Tunakusudia kuingia mbinguni. Ulevi ni dhambi, sigara ni dhambi. Leo kuna pombe zingine wanakunywa mpaka midomo inachubuka chubuka, utafikiri alilala wazi, panya walikuwa wanamng'ata, kumbe hamna. Pombe inamfanya kijana wa miaka 17 anaonekana bonge la babu. Dhambi. Kwa hiyo watu wa Mungu tubadilike, tubadilike. Ndugu zangu, tusipobadilika leo, jioni ya leo unasikia maneno, unasikia tubu, wao umeng'ang'ania suruali, wao umeng'ang'ania mawigi, umeng'ang'ania makeup, umeng'ang'ania kucha za bandia, kope za bandia. Ndugu yangu, jehanamu inakutamani.
Mm.
Acha, bora uingie mbinguni ukiwa jinsi ulivyozaliwa kuliko kuingia jehanamu. Unajaa mapambo yote ya Lusifa. Lusifa anafurahia na mapepo yake, wanasema huyu mwanamke kwa kweli itakuwa jeshi kubwa katika ufalme wa giza. Yawezekana ndani ya dini yako hawakwambii kwamba mwanamke kimini ni dhambi, mirago ni dhambi, hiyo dhambi iko ndani yako, kutubu hutaki, na leo unasikia maneno ya Mungu, tubu, tubu ukabatizwe.
Kwa juani inaonekana vizuri.
Mungu anataka tunyenyekee, Mungu anataka tujishushe ili watu watudharau alafu atuinue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pale unajua wanadamu sisi waga tuna shingo gumu. Kama hujahubiriwa ndio unaweza ukasema mimi Mungu hawajanihubiria watumishi wako, lakini watumishi jioni ya leo wamefika hapa. Umehubiriwa, utaenda kusemaje? Mungu mimi hawajanihubiria. Anasema waacha uongo, subiri hii hapa inaonyesha. Na uongo nao ni dhambi. Unajua hata leo mtu anashuhudia uongo. Ukifungua haya macho ya mwili yakiondoka, wakaleta macho ya rohoni. Malaika, kila mwanadamu ana malaika wake, na kila malaika ana kamera. Ila sisi wote tunajifanya mimi nimeiba, mimi nimeiba, hivi mama fulani, mimi sijachukua hela yako, na wewe mama fulani sijachukua hela yako. Malaika vyote wanakopi. Sasa hiyo siku ya mwisho, baba, nimekuja, mlango haufunguki, nifungulie basi. Anasema sifungui. Fungua, sifungui. Fungua, unasikia huko mapepo, njoo. Ona anasema siendi, njoo. Moto. Kuna watu wanasema moto, moto, mimi situbu, moto, mimi moto sitauogopa. Tuwashe gesi, wekapo kidole. Weka kidole. Bwana Yesu asifiwe. Weka kidole chako kwenye mkaa tu, weka kidole. Dakika mbili mbili unaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo Mungu wa kuingia baada ya maisha haya, yako maisha mengine baada ya kifo ni hukumu. Ndugu zangu, ndio maana leo unaona jioni ya leo watu tunazagaa kila mahali tunahubiri ili kwamba tusije tukahukumiwa kwamba fulani wewe ulikuwa umetoka kuhubiria watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tusipohubiri Injili, watu wakaokoka, wakajua kwamba kumbe kutubu ni kutufanya tuiache dhambi kabisa, unakuwa huru, alafu kisha kinachofuatiwa ni kubatizwa. Unakuwa mama, unakuwa huru, mzigo wa pombe unatoka, wa masengenyo yanaachia, ugomvi unatoka, uasherati unatoka, unakuwa huru huru kweli kweli. Lakini kijana Toka umekunywa pombe umepata faida gani? Jioni ya leo ni wakati wa kutubu. Petro akawaambia, tubuni dhambi zenu mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu. Kwa Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Yaani mnatolewa dhambi kabisa. Unakuwa na moyo mzuri. Leo kuna watu wana roho mbaya kabisa. Hutaki kuona mwenzio kabarikiwa, hutaki kuona mwenzio amepandishwa cheo, hiyo nayo ni dhambi. Hutaki kuona mke na mume wanaishi vizuri, unakasirika, unawaendea kwa mganga, mganga mtifukavu anakupa dawa. Umechinja jogoo kwa ajili ya ndoa ya mwenzio. Hiyo nayo ni dhambi. Kwa hiyo tukitubu tunakuwa salama, hivyo tutakuwa huru huru kweli kweli. Hiyo siku utasema, Baba, wakati ule nilikuwa nimebeba uasherati, nilikuwa nimebeba uzinzi, nilikuwa mtukanaji, nilikuwa msengenyaji, nilikuwa mwongo, leo nimetubu. Baba, niko mbele zako, ninaomba nikutumikie, ninatamani maisha mema, ninatamani kuishinda dhambi, lakini Bwana, ninaomba nisafishe, nikabatizwe. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nini unafikiri inapeleka mtu mbinguni? Mbinguni hakuna cha nini. Ni hapo saga tu, yaani ni kama kutwanga maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nini haipeleki mbinguni? Watu wa Mungu, kikubwa ni kutubu dhambi kumaanisha kuacha. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Uchawi ni dhambi, uganga ni dhambi. Tubu, leta makorokoro hapa, tunaomba yanateketezwa kwa jina la Yesu. Usiogope ati wamesema mimi nikiokoka mizimu ya kwetu itaniua. Hakuna awezaye kushindana na Mungu. Haleluya, hakuna.
Amen.
Hiyo ni akili ya wanadamu tu, wanakusumbua, lakini ukiwa mbele za Mungu utakuwa huru huru kweli, utakuwa kijana mwema, utakuwa dada mwema. Yawezekana leo hata ombi lako la kuoa ama kuolewa limekuwa gumu sana, umekuwa ukitafuta wanawake, ni kwa sababu ya ile dhambi. Lakini ukitubu, kumaanisha kuacha, ukakaa ndani ya Yesu. Mwanamke vaa kitakatifu, mwanamke funga nywele zako za asili unapokuwa ukimwabudu Mungu. Mwanamke usivae nguo inayokubana, mwanamke usivae suruali, mwanamke usiweke mapambo ya kila namna. Rizika na kucha zako ambazo Mungu alikupa, rizika na kope zako ambazo Mungu alikupa, alafu Mungu atengeneza njia. Mungu anatengeneza njia, Mungu anakurekebisha. Kijana badilika, kina baba badilika. Mungu yuko ndani yako, lakini anashindwa kubisha mlango kwa sababu kuna dhambi ambayo umeishikilia, dhambi ya uasherati, dhambi ya uongo, dhambi ya kuua, dhambi ya uganga. Mwachie Yesu njia apite jioni ya leo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yawezekana uliua, yawezekana ulimdhulumu mtu, hiyo nayo ni dhambi. Katubu. Mimi kuna watu wengi wananipigia simu, ninakushuhudia, ananiambia mtumishi, nimekuona unahubiri YouTube, lakini kuna dhambi, ninatamani kuishi maisha matakatifu, lakini najikuta ile nguvu ya kuomba sina, nguvu ya kusoma Biblia sina, sijui nina nini hapa. Nikamwambia dhambi iko ndani yako. Kwa hiyo nikishawapa zile kanuni zenyewe kwamba tubu, yawezekana hujawahi kutubu alafu ubatizwe. Saa hizi nikimsimamisha hapa wanaomba, wanaomba. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unaweza kuwa umeokoka kijana, unasema kuokoka mimi mpaka niwe mzee. Ngoja nikuambie, waliolala makaburini wote ni wazee, walio katika hospitali ya General ya Mkapa wote ni wazee. Kama wameingia watoto wadogo, Hatia. Mimi na wewe ni nani? Hebu tutubu dhambi kumaanisha kuacha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huwezi kusema eti mimi bado mpaka nijenge nyumba, mpaka ninunue sijui nini nini, mpaka nivute umeme. Ngoja nikuambie, kifo hakipigi hodi. Unaweza usivipate vile vitu na mauti ikakukuta. Yawezekana kijana, alafu uko ndani unaendesha chombo chenye moto, hujua kwamba waendesha magari, wa bodaboda, wa bajaji, shetani anawatafuta sana katika ulimwengu wa roho, sana sana. Yaani anatamani kwamba apate mtu ili yeye ainuliwe. Hivyo utakuta ajali, masikini wanaanguka, wanakufa. Sio mpango wa Mungu. Lakini jioni ya leo neno limekuja kwako ili Mungu asimame kwenye chombo chako, Mungu asimame kwenye duka lako, Mungu asimame kwenye biashara yako. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Mtafuta Yesu. Yesu akae ndani ya bodaboda, Yesu akae kwenye bajaji yako, Yesu akae kwenye duka lako, Yesu akae sehemu yoyote. Hata wachawi watakapokuja kuongea kwenye biashara yako, watapigwa, watatawanyika kwa jina la Yesu. Maana umeshatubu, umepokea kwa mtoto wa Mungu, umetubu dhambi zote.
Amen.
Wakala wa shetani watatumwa kwenye bodaboda yako. Hebu mtafute jioni ya leo Mungu. Tubu dhambi tu. Okoka ndugu yangu, maisha tulionayo ni mafupi sana. Okoka ili uingie mbinguni. Baada ya maisha haya yako maisha mengine, baada ya kifo ni hukumu. Okoka, pokea Yesu, mwambie nina shida sana Yesu, nina mateso, nina msalaba. Mimi nimezaa watoto watano, wote ni makahaba, wote ni wazinzi, wote ni sigara, wote ni bangi, lakini Baba ninatubu, nisamehe. Alafu ubatize. Mungu atengeneze njia kwa watoto wako.
Amen.
Walosema watoto wako wataolewa, watoto wako wataolewa. Walosema watoto wako watazaa, watoto wako watazaa. Kikubwa ni kutubu tu, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina. Amen.
Naweza akakushuhudia mimi, familia yangu upande wa mama ni waganga sana. Ndio maana kwambia uganga ni moto tu, kwenye jina la Yesu ni moto tu. Alafu upande wa baba, babu ana historia moja kubwa sana. Babu yangu alikuwa na mali kama zote, si maduka, si shule za hela, si hospitali ya hela, si maduka ya dawa, si maduka ya nguo, si masaluni, si sijui nini. Mashangazi zangu hawakusoma hizi shule tulizosoma sisi, wamesoma shule za international kwa sababu mkuu wa wenyewe ndio yule baba yangu. Alafu upande wa huyu mama yangu ni waganga. Sasa hii madhabahu zikaungana. Upande wa baba huu tajiri hautokani na Mungu. Kwa nini Mungu wao akubariki vyote hivyo ashinde kuangalia na wengine? Kwa hiyo watu wakafumbwa macho, wakawa wakiambiwa, bwana, kwa mwaka tunaomba tunaenda kuchinja mbuzi, ng'ombe. Ndugu yangu, ukialikwa kwenye sherehe za hivyo usiende. Kama unapenda nyama nyama, sikia maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi walikuwa wakienda pale wanachinja yule ng'ombe mweusi kwenye kichaka kikubwa sana. Kumbe anaalika watu mtaa mzima wote, unakuja unakula pale, wanakula nyama. Kumbe akiwa anachinja kuna joka mkubwa anatoka kwenye kichaka mle, anakuja anakunywa ile damu. Akishakunywa ile damu,
Kwa hiyo hilo swali moja nataka nimalizie.
akishakunywa ile damu, sasa huku yeye anaingiza pesa zisizokuwa za kawaida.
Lazima watu wafe, wengine walikuwa wanakufa kwa sababu hawana fahamu. Kwa hiyo anaona maduka anaenda tu hivi, ukishika hivi mara miradi ya nini, mara miradi ya nini, haitokani na Mungu. Ninakufumbua macho. Sasa hii madhabahu ya hawa nao na utajiri wa kuzimu vikaungana. Sasa nilipookoka, kwa sababu ndani ya familia tuko watoto tukijumlisha na mwanamke mkubwa na mdogo, tuko watoto 17 na mimi ndo wa mwisho. Sasa nilipookoka, nilikuwa sijaokoka kusimama kama hivi unavyoniona. Nilikuwa naingia kanisani, natoa fungu la 10, naondoka. Ila kuomba sijui. Kumbe kuna nguvu ambayo ilikuwa inafanyika katika ulimwengu wa roho. Nikaenda kumtembelea bibi mzaa mama. Nilipofika pale akaniuliza, umeokoka? Nikakataa, sema sijaokoka. Sisi sasa tunataka tukuchagulie makanisa ya kwenda kuabudu, maana tumekuwa tukikuona wewe tunatuma vitu vyetu na viua. Akasema sawa. Akasema hivi, chagua vitu ambavyo niliambiwa nikaabudu, nisiingie kwa warokore, niende msikitini, niende Roma, niende Sabato. Ndio kitu ambacho niliambiwa. Nimekaa hivi na bibi yangu hivi na mama mdogo hapo, kumbe ndo nianza kujua kumbe Yesu ana nguvu. Mbona sijui kuomba, lakini kuna vitu vimeungua. Naambiwa nimeunguza vitu. Tunakutumia vitu vyetu unaviunguza, wewe ni nani? Kanyamaza.